Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS.
Angalia vikundi vikundi vya watu kama ilivyozoea hakuna kabisa. Kuko hali ya usalama iko vizuri kabisa kwa kuangalia kwa sasa hivi ilivyo.
Morogoro ina majimbo 11 na kuna majimbo ambayo yalipita bila kupingwa na kuna majimbo ambayo yanaendelea na uchaguzi. Tafadhali hebu tueleze majimbo yale ambayo yanaendelea na uchaguzi na majimbo ambayo yalipita bila kupingwa.
Kuna majimbo 11 katika mkoa wa Morogoro. Kati ya majimbo hayo 11, majimbo 6 ni yamepita bila kupingwa. Majimbo hayo ni Morogoro Kusini ambalo amepita Hamis Taletale ambaye maarufu kama Babu Tale, lakini kuna jimbo la Morogoro Kusini Mashariki amepita bila kupingwa ni Innocent Kalolezi ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM mkoa. Lakini kuna jimbo la Kilosa Profesa Kabudi Palamagamba Kabudi, yeye naye amepita bila kupingwa. Lakini kuna jimbo la Gairo, jimbo la 4 Gairo, Ahmed Shabibi naye amepita bila kupingwa. Mvomero Jonas Vanzerandi yeye naye amepita bila kupingwa, huku jimbo la 6 ni Mlimba, Godwin Kunambi amepita bila kupingwa. Majimbo ambayo tunasubiri matokeo kwa sasa hivi, ambao kwa sasa niko katika jimbo la Morogoro mjini ambalo ndo tunasubiri matokeo. Lakini jimbo lingine ambalo tunasubiri matokeo ni Ulanga, na jimbo lingine ni Mikumi pale, na jimbo la Kilosa, jimbo la Kilombero na Malinyi. Kwa hiyo majimbo matano ambayo tunasubiri matokeo ya uchaguzi ni hayo majimbo matano: Malinyi, Kilombero, Mikumi, Morogoro mjini na Ulanga.
Umesema hali ni shwari hapo katika mkoa wa Morogoro. Shughuli za kiuchumi zinaendelea?
Shughuli za kiuchumi zinaendelea kama unavyoona, watu wengi wanaendelea na shughuli zao. Nimepita eneo la sokoni, kumejaa kama ilivyokuwa kawaida kabisa, na kama nilivyosema hakuna hata ile vikundi vikundi vya vijana kama tulivyozoea katika uchaguzi mwingine ambao wanakuwa katika maeneo haya la sehemu ya kutangaza kwa uchaguzi, lakini kumekuwa kuko salama kabisa.
Hebu tuhabarishe kutoka huko Morogoro. Je, msimamizi wa uchaguzi amezungumza ni wakati gani ambako tutarajie matokeo katika majimbo haya matano katika mkoa wa Morogoro?
Msimamizi wa uchaguzi alifika hapa Sheila Lukuba ambaye naye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro, akatuambia kuanzia saa 5 ataanza kutangaza matokeo kwa jimbo la Morogoro mjini, na ndio maana waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali tumekaa hapa tunasubiri hiyo time ifike, japo taarifa zinaonyesha kwamba wanaweza kachelewa kidogo, lakini tumekaa hapa kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania, watazamaji wa Channel 10 wahakikisha wanapata matokeo haya kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi.
Jimmy Mengele, tunatumaini basi tuletea matangazo hayo pindi tu utakapokuwa umeyapata ili watazamaji wa Channel 10 pamoja na wasikilizaji wa Magic FM waweze kupata taarifa hizi.
Asante sana.
Asante sana Jimmy Mengele. Mtazamaji, huyo ni Jimmy Mengele kutoka Morogoro ambapo ametuambia jimbo la Morogoro, mkoa wa Morogoro na majimbo 11 na majimbo 6 kati ya majimbo 11 yenyewe yalipita bila kupingwa. Na hilo ni jimbo la Mlimba ambapo Godwin Kunambi mbunge huyo alipita bila kupingwa. Jimbo la Gairo Hamed Shabib yeye amepita bila kupingwa. Jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi naye alipita bila kupingwa. Jimbo la Mvomero Jonas Vanzelandia pia amepita bila kupingwa. Jimbo la Morogoro Kusini Hamis Taletale naye pia amepita bila kupingwa, na jimbo la Morogoro Kusini Mashariki mbunge Innocent Kalolezi yeye pia alipita bila kupingwa. Kati ya yale majimbo 11 ya mkoa wa Morogoro, majimbo 6 yalipita bila kupingwa. Majimbo ambayo yalikuwa na uchaguzi ambayo tunatarajia kupata taarifa zake za uchaguzi ama matokeo ya uchaguzi ni majimbo matano tu katika mkoa wa Morogoro, nayo ni majimbo ya Malinyi, Kilombero, Mikumi, Ulanga pamoja na Morogoro mjini, ambapo kupitia msimamizi wa uchaguzi Sheila Lukuba amesema kwamba wataanza kutangaza matokeo ya jimbo la Morogoro mjini muda si mrefu. Hivyo endelea kututazama hapo Channel 10, matokeo haya yatakujia moja kwa moja ili uweze kufahamu Morogoro mjini kunani na nani ameweza kupita ama kuibuka kidedea katika jimbo hilo la Morogoro mjini. Hali ya ulinzi na usalama iko vizuri na wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Hivyo ni heko kwa Watanzania wote ambao wameweza kutulia majumbani ama kuendelea na shughuli zao za kila siku. Lakini kwa sasa tunaye Ernest Mbezi kutoka Handeni, naye atujuze Handeni kunani. Ernest, mambo vipi?
Safi kabisa, habari za hapo studio?
Salama, karibu.
Asante sana. Na kwanza niendelee kutoa tathmini ya zoezi zima linavyoendelea katika jimbo hili la Handeni mjini. Kimsingi hali ya amani imeendelea kutawala toka jana wakati wa zoezi la kupiga kura, lakini hata wakati wa kura zilipoendelea kuhesabiwa amani imeendelea kuwepo, wala hakuna shida yoyote. Na baada ya kukamilika kwa zoezi la kuhesabu kura ambalo lilichukua takriban usiku mzima, hatimaye kufika majira ya nyakati hizi za asubuhi, basi msimamizi wa uchaguzi akatoa matokeo na kama ifuatavyo. Katika jimbo hili la uchaguzi la Handeni mjini kuna vyama vya siasa vitano ambavyo vilishiriki katika nafasi ya kugombea nafasi ya ubunge, na katika vyama hivyo kipo chama cha ADC, kipo chama cha Mapinduzi CCM, kipo Chadema, CUF pamoja na TLP. Na idadi ya kura ambazo zilipigwa siku ile ya jana zilikuwa ni kura 23,397, lakini kati ya hizo kura halali zilikuwa kura 22,591, na kura ambazo zilikuwa zimekataliwa zilikuwa ni kura 806. Ndio basi katika kura halali ambazo zilipigwa 22,591, mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye ni Reuben Kwagilwa ameweza kuongoza kwa kupata kura 15,241, akifuatiwa na mgombea wa chama cha CUF anaitwa Sonia Jumaa Magogo ambaye yeye amepata kura 6,713. Anafuatiwa pia na mgombea wa chama cha ADC anaitwa Twaha Saidi Mgaya ambaye yeye amepata kura 310, lakini pia yupo mgombea kupitia chama cha Chadema yeye amepata kura 296, na anayefuata ni kupitia chama cha TLP ambaye amepata kura 31. Hivyo kwa matokeo hayo basi msimamizi wa uchaguzi ameweza kumtangaza mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye ni Reuben Kwagilwa kuwa ndiye ambaye ameongoza katika nafasi hiyo ya ubunge, na kwamba taratibu mbalimbali zinaendelea ikiwemo kumpatia hati maalum ya kumtambua kama mgombea ambaye sasa ameweza kuongoza katika kura hizi. Lakini niseme tu kwamba zoezi limekwenda vizuri, zoezi limekwenda kwa amani na utulivu kabisa. Mpaka sasa hakuna shida yoyote ambayo imekwenda kuripotiwa kwenye eneo lolote ile. Wananchi wameendelea kuwa na furaha na amani imeendelea kutawala. Na bahati nzuri nimekwenda kuzungumza na baadhi ya wagombea ambao walishiriki katika uchaguzi huu, wameeleza kuridhishwa na mchakato mzima ambao umefanyika, lakini pia wamepokea matokeo vizuri, wakiamini kabisa kwamba basi wanao nafasi pia kushiriki katika chaguzi zingine zinazofuata. Hivyo hali iko shwari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.